Taarifa za wakati huu kuihusu Manchester United. Moja kati ya taarifa muhimu kwa sasa inaeleza kwamba Ineos pamoja na Sir Jim Ratcliffe wako katika mchakato wa mwisho wa kuweza kumtangaza Director of Football, yani mkurugenzi wa kandanda ndani ya Manchester United, na inaelezwa kwamba anaweza akatangazwa ndani ya wiki 2 zijazo kutoka sasa. Kwa mujibu wa ripoti hii ambayo pia imeandikwa na Telegram Sports, inaeleza majina ya watu wengi ambao wanapigiwa chapuo au wanapewa nafasi ya kuweza kupewa nafasi hii muhimu kabisa ndani ya Manchester United. Majina ambayo yanatajwa ni jina la Dan Ashworth kutoka Newcastle United, lakini yupo mkurugenzi wa zamani wa kandanda wa Liverpool Julian Ward ambaye anatajwa pia. Yuko Doug Friedman ambaye amefanya kazi hiyo Crystal Palace, lakini pia anatajwa Paul Mitchell ambaye amekuwa akifanya kazi na vilabu kadhaa vya England. Alifanya kazi na Southampton, akafanya kazi na Spurs, akafanya kazi na Monaco, na kwa hivi karibuni alikuwa akifanya kazi na Nice ya kule nchini Ufaransa. Ni majina ambayo tayari yanatajwa na ndo majina ambayo yanaonekana yako juu zaidi katika nafasi hii muhimu kabisa ya mkurugenzi wa kandanda wa United. Lakini hajaachwa majina hayo, kuna majina kama ya Andrea Berta kutoka Atletico Madrid ni jina jingine ambalo linatajwa. Jina la Cristiano kutoka Juventus ni jina jingine ambalo liko kwenye orodha ambayo inaelezwa ipo, lakini yuko mtu kama Lee kutoka Atalanta ambaye amekuwa anafanya kazi na Atalanta, na Atalanta umeona imekuwa na nyota wengi siku za hivi karibuni, ni jina lingine ambalo linatajwa. Lakini kuna watu wengine wawili wanatajwa katika majina ambayo yako kwenye orodha ya Ineos. Huyu si mwingine ni Ricky Massara pamoja na Paul Maldini ambao walifanya kazi AC Milan pamoja. Ni watu wengine ambao wanatajwa pia kuweza kuwa katika orodha ya watu ambao huenda wakachaguliwa kuwa wanafanya nafasi hii ya director wa kandanda ndani ya Manchester United. Na kinachotajwa nafasi hii na uharaka zaidi pia kama ilivyokuwa nafasi ya CEO, kwa sababu director atapokuja, Director of football atasimamia mchakato mzima wa kuandaa sajili na mpango mzima wa majira yajayo ya sama. Kwa hiyo anahitajika kwa uharaka zaidi kuweza kupatikana ili kupanga mpango pamoja na CEO na yeye na kujua nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa mujibu wa ripoti ya Telegram, huyu ni mtu muhimu ambaye kwa sasa anaangaliwa ili kuja kufanya mipango yote ya ambayo Ineos inataka kuifanya kuelekea dirisha kubwa la usajili, na tunafahamu kazi mama ya Ineos ni kwenye football. Hivyo watakuwa wanahitaji kurekebisha, kupata wachezaji bora pamoja na kuwaondosha wachezaji ambao muda wao umeisha, lakini wengine ambao wanataka kuondolewa kwenye klabu kutokana na sababu ABC. Hivyo itakuwa ni wakati wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaharakishwa zaidi. Lakini kwenye jambo hili hili inaonekana kabisa mustakabali mzima wa Erik ten Hag utakuwa chini ya watu wawili, director wa football pamoja na Omar Berrada ambaye ni CEO. Kwa hiyo taarifa nyingi pia bado zinaeleza kwamba Eriki nafasi yake bado haijajulikana itakuwa vipi, lakini itategemea na Omar Berrada pamoja na huyo mkurugenzi mpya wa kandanda ambaye atachaguliwa siku si nyingi kutoka sasa. Kwa hiyo hizo ni jambo ambalo la kusubiri kuona. Hata Manchester Junction pia umeweza kueleza kwamba mustakabali wa bwana Erik ten Hag bado haujajulikana na hakuna uhakika kama Erik ten Hag ataendelea kuwa meneja wa Manchester kuelekea msimu ujao. Jambo pekee ambalo linasubiriwa ni kuona ujio wa Director of Football pamoja na tayari CEO ambaye yupo tayari, lakini ataanza kazi sama. Wao ndio watakuja na maamuzi ya kuamua nafasi zikoje dhidi ya Erik ten Hag ambaye kwa sasa ndiye meneja wa Manchester United. Lakini taarifa nyingine, Casemiro alifanya mahojiano na CNN na katika maelezo yake ameeleza kwamba Erik ten Hag ni mwalimu ambaye anapaswa kuendelea kufanya kazi na Manchester na ni mtu ambaye anaweza kuendelea kuipa Manchester mafanikio makubwa. Hivyo ni jambo la watu wote kuendelea kumwamini na kumpa nafasi. Katika interview hiyo au katika mahojiano hayo, Casemiro aliulizwa swala la wapinzani wao Liverpool, Man City, na Casemiro alikuwa mwazi kusema Liverpool na Man City wako mbali zaidi ya wao kwa sasa, hivyo timu ina jukumu la kufanya kazi ya ziada ili kufikia waliko City na Liverpool, lakini pia watajitahidi kuhakikisha wao wanafanya vizuri, na yeye mwenyewe ana furaha ya kuendelea kuitumikia project ya Manchester United.
Lakini taarifa nyingine inatoka iSports ya kule nchini Ufaransa inaonyesha miamba wa soka nchini Ufaransa, klabu ya PSG wako tayari kupiga hodi kwenye klabu ya Manchester na kutoa ofa ya kumtaka Marcus Rashford katika dirisha kubwa lijalo. Ukumbuke msimu uliopita pia ilihusishwa na Rashford kuelekea PSG, lakini pia inaonekana taarifa sasa zimeanza kuenea kuwa kubwa tena zaidi msimu huu zikisema kwamba dirisha lijalo kubwa itakuwa ni sehemu nzuri ya PSG kuja kumchukua Rashford kutoka Manchester, na hii ikichagizwa kwamba huenda Kylian Mbappe atakuwa anaondoka kuelekea Real Madrid. Kwa taarifa zilizopo bado si rasmi, na itamfanya sasa Rashford kwenda kuchukua nafasi ambayo inaachwa na bwana Kylian Mbappe kwenye klabu ya PSG. Hili ni jambo ambalo pia linachagizwa na kwa yale ambayo yameendelea wiki hii ya Rashford kuonekana na utovu wa nidhamu kwenye klabu na kukiwa na maelezo mengi na taarifa nyingi, lakini tusubiri kuona kama PSG wanaweza wakaleta ofa hiyo ya kumtaka Rashford katika dirisha kubwa la usajili. Taarifa ya mwisho inamhusu winga Facundo, anatarajiwa kukamilisha uhamisho wake kujiunga na Granada akitokea Manchester, na uhamisho unatarajiwa kutangazwa muda wote kwa sababu Manchester pia wamesharidhia, na taarifa zinasema muda mfupi uliopita kwamba Facundo atakuwa nchini Hispania usiku huu ili kuweza kukamilisha taratibu zote siku ya kesho, na rasmi Facundo atakuwa anatangazwa kuwa mchezaji mpya wa Granada kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu huu.